Elekea kule Mbeya ambapo polisi katika mkoa huo inawashikilia vijana wawili kwa tuhuma za kumshambulia na kumjeruhi kwa mapanga meneja wa benki ya NMB tawi la Kasumulo wilaya ya Kyela anaitwa Habibu Moris na alishambuliwa akiwa amelala nyumbani kwake mtaa wa Iwambi jijini Mbeya. Kamanda wa polisi mkoa huo Ulrich Matei amewaambia waandishi wa habari kuwa Moris alivamiwa na vijana David Ragi na kisha David Ragi na Richard Jackson, lakini pia wakaondoka na vitu mbalimbali vilivyokuwepo katika makazi yake. Kwa hivi sasa meneja huyo amelazwa hospitali ya taifa Muhimbili akiendelea na matibabu.
Msako mzuri sana kwa kumshirikisha mkuu wa polisi wa wilaya Mbeya. Waliweza kukamata wale vijana. Wale vijana baada ya kuwakamata na kuwauliza kwa nini mlifanya yale, kwanza walikiri kwanza kushiriki kwenye ile tukio na kufanya ile robbery. Wakasema si tuliingia kule ni bahati mbaya tu, tulitokea bahati mbaya tukaamua kumshambulia yule bwana. Kwa hiyo wale watu tulishawapata. Lakini sio hivyo tu, na nafikiri na sio hilo tu tukio, ilitokea hilo la huyo manager wa benki, lakini ikatokea pia vijana ambao walikuwa wanasimama barabarani usiku wanakaa na mapanga kwa ajili ya kusubiri watu wanaokuja wanawasimamisha. Wewe subiri hapo, unatoka wapi unakwenda wapi? Mara anajifanya ni sungusungu, sio. Lakini kile kikundi tayari tumesha kikamata, tunacho.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei ambaye pia amezungumzia hali ya usalama kuelekea katika msimu wa sikukuu.
Shughuli ya serikali ambayo tumeyakusanya kwa mwaka 2018 ni bilioni 2 milioni 617 na shilingi 950,000 kwa mwaka huu 2018. Mwaka 2017 maduhuli ni shilingi bilioni 2 zilikusanywa milioni 340 na elfu 60. Tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni milioni 277 na laki 890,000. Kwa hiyo kuna nyongeza ya maduhuli kwa asilimia 12.